Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Othefa Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoa somo kwa wasanii wote kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, na kuambia kwamba msiba wa mwanamama Grace Mapunda ambaye ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia alikuwa ni msanii wa tamthilia ya Huba, lakini pia msiba wa mwanadada Dida ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM, na msiba wa juzi kati wa msanii anajulikana kwa jina la Fred, ya kwamba uwe fundisho kwa wasanii wote ambao wamekuwa wakipitia kipindi kigumu ambacho hawa ambao wamekufa walikuwa wakipitia. Kwa madai ya mwanadada Mange Kimambi kwamba wasanii wengi especially hapa nchini Tanzania, especially wasanii wa kike bana wamekuwa na matatizo, kwa maana kwamba wamekuwa wameathirika, na ni maneno ambayo kiukweli mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akiyazungumza na kusema kwamba wasanii hawa bana, kutokana na kuendekeza starehe, lakini pia kutokana na kuendekeza umaarufu, lakini pia kutokana na kuendekeza kuwa na majina, wamejikuta wameingia kwenye matatizo, kwa maana kwamba wamekutana na watu ambao wamewasababishia matatizo, na haya matatizo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu. Mange pia ametoa somo kwa baadhi ya wale ambao bado hawakufanikiwa, kwa maana kwamba kuwa maarufu, na kusema kwamba umaarufu sio kitu cha kukimbilia hata siku moja, kwa sababu ni heri uwe na afya njema, kwa maana kwamba uwe sio maarufu lakini uwe na afya njema kuliko kuwa maarufu alafu baadaye unakuja kuteseka na afya yako, ambapo mara kadhaa tumekuja tukiona kwa mitandao ya kijamii baadhi ya wasanii wetu ambao tumekuwa tukiwapenda tumekuwa tukiwapoteza kutokana na matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba. Mange Kimambi amezungumza sio kwamba kipindi fulani hivi wakati tumepokea msiba wa Dida Mashamsham, tuliona kwa mitandao ya kijamii msemaji wa familia alizungumza kusema kwamba Dida bana alikufa kwa vidonda vya tumbo, kwa maana kwamba alipoacha kutumia dawa za vidonda vya tumbo ilipelekea kusababisha bana wale fungus kupanda kichwani na kupelekea kifo chake. Lakini vile vile kwa mwanamama Grace Mapunda naye pia walizungumza kusema kwamba Grace Mapunda bana alikuwa na shida katika upande wa upumuaji, kwa maana kwamba ni muda mrefu sana hiyo shida ilikuwa ikimsumbua sana. Lakini kwa upande wa mzee mzima Fred naye pia juzi kati hivi baada ya kupokea msiba, msemaji wa familia naye pia alizungumza kusema kwamba chanzo cha kifo cha Fred bana kilitokana na tatizo la moyo, kwa maana kwamba ni muda mrefu sana alikuwa akisumbuka na shida ya moyo. Lakini Mange Kimambi bana amewacrush hao wote wasemaji na kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasema ukweli kwenye msiba hata siku moja, kwa maana kwamba msiba wote ule ambao utakao kuwa umetokea, iwe wapi iwe wapi, hata kama sio mastaa kama hawa bana, huwa wanamfichia siri marehemu. Lakini tosha tu kusema kwamba matatizo ambayo yamekuwa yakiwaandama especially wasanii wenu huko nchini kwetu Tanzania, kutokana na kuwa na tamaa, lakini pia kutokana na kupata pesa kwa haraka, lakini pia kutokana na kupata majina kwa haraka, wamejikuta wakiingia kwenye matatizo, kwa maana kwamba wote wamekuwa wameathirika, kwa maana kwamba wamekuwa wakitumia dawa. Lakini katika swala zima la matumizi ya dawa kama vile wanakuwa kimisimisi, ndio haya ambayo yanapelekea kusababisha bana vifo vyao. Alimaliza kuzungumza madada Mange Kimambi na kutoa ushauri kupitia ukurasa wake wa Twitter bana juu hiki ambacho kinaendelea kutrend tokea tumepokea misiba ya wasanii watatu ambao nimekutajia hapo, mpenzi Faddobo Media, kwa maana kwamba mwanadada Dida Mashamsham ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM, lakini pia mwanamama Grace Mapunda ambaye alikuwa mwigizaji wa tamthilia ya Huba na tamthilia mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini vile vile bwana mkubwa Fred naye pia ambaye tulipokea taarifa za msiba wake juzi juzi tu hapa, naye pia alikuwa ni mwigizaji wa tamthilia nyingi sana ikiwemo Tandi, ikiwemo hiyo Huba na tamthilia nyingine nyingi sana mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza hayo na kuonekana kwamba kama vile ametoa somo kwa baadhi ya wasanii especially wasanii wa kike hapa nchini kwetu Tanzania, kuhisi kwamba nao pia wana matatizo, kwa maana kwamba wameathirika kutokana na hiki ambacho amekizungumza madada Mange Kimambi bana, baadhi ya mashabiki wamemvaa Mange Kimambi na kusema kwamba Mange Kimambi bana sio mtu wa kumsikiliza hata siku moja, kwa maana kwamba huwa anazungumza mambo ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, ndio maana akaunti zake zimekuwa zikiandamwa sana kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu kama vile amekuwa akileta uchochezi. Sasa hivi anatumia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia amekuwa akitumia Mange Kimambi app ili kusambaza hizo taarifa zake za uongo ili aweze kujipatia umaarufu. Kuna haja gani yeye kuanza kuzungumza vitu ambavyo havimuhusu? Hata kama wameathirika, yeye inamhusu nini? Kwa maana kwamba yeye ni mtu tu wa pembeni, kwa maana kwamba asingeweza kulizungumza hili swala kwa vitu ambavyo havifahamu. Kwanza ni kosa la kisheria kumzungumzia mtu kitu ambacho huna uhakika nacho. Itoshe tu kusema kwamba kama Mange Kimambi anaona ya kwamba huko Marekani kumemshinda, hana content za kuzungumza.
Basi arudi Tanzania kuliko kuanza kuwazungumzia wasanii wetu hapa Tanzania kwa mambo ambayo amekuwa kama vile anagushi tu hivi, kwa maana kwamba anatunga kwa vitu ambavyo sio vya kweli, kwa sababu misiba yote ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini Tanzania especially kwa wasanii wetu lazima azungumze kwamba wameathirika, kwa maana kwamba waliacha dawa. Sasa kwa maana kwamba wamekuwa wasanii wengi wote hapa nchini Tanzania ya kwamba wamekuwa wakiathirika, ni kitu ambacho kiukweli kama vile sio kizuri hivi ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi, na baadhi ya mashabiki wameendelea kumwataki sana Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza. Lakini mpaka hivi sasa bana, Mange Kimambi hapa nchini kwetu Tanzania hana rafiki yoyote yule. Wote ambao walikuwa na marafiki naye mwanadada Mange Kimambi wamevunja urafiki naye kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyazungumza kuonekana kwamba kama vile sio mazuri. Sasa unadhani kwamba Mange Kimambi itakuwaje siku ya kufa, kwa maana kwamba watu wote wamekuwa wakimchukia? Sasa akifa, unadhani nani ambaye anaweza akamzika mwanadada Mange Kimambi? Na itambulike tu kwamba Mange Kimambi bwana ni Mtanzania halali, ila ameenda tu Marekani, amechukua uraia wa Marekani kutokana na kazi zake ambazo ameenda kuzifanya huko. Sasa nadhani tu ya kwamba atakapokuwa kifo kimemkuta lazima atarudishwa Tanzania. Sasa unahisi kwamba kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza vibaya baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania, unadhani kwamba ni nani ambaye anaweza akamzika mwanadada Mange Kimambi? Tosha tu kusema kwamba Mange Kimambi inabidi apate somo au apate darasa juu haya ambayo amekuwa akiyazungumza, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa yakileta udhalilishaji, lakini pia yamekuwa yakileta uchochezi kwa baadhi ya watu, special mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia wasanii ambao wamekuwa wakiwazungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki baada ya Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile ametoa somo kwa baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania, especially wasanii wa kike, na kusema kwamba list ya wasanii wa kike karibia yote anayo ya wale ambao wameathirika, na siku akimtibua atakuja kuwataja wale wote ambao wameathirika. Lakini kwa hili ambalo amelizungumza ni kutengeneza tu mazingira ya kuwapa darasa, lakini pia kuwapa somo ili wawe makini katika swala zima ya matumizi ya dawa. Ni kauli ambayo amezungumza madada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ambacho imekuwa kiendelea kutrend baada ya kupokea misiba mitatu kwa haraka haraka hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza madada Mange Kimambi inaonyesha kwamba kina ukweli juu ya wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania, au amekuwa tu akitengeneza tu haya ili aweze kumake headline kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu yeye kila msanii atakapokuwa amekufa lazima azungumze kusema kwamba ameathirika. Unahisi kwamba ni kweli anachokizungumza kipo au anagushi tu ili aweze kujipatia kipato? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo pengine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.